Baada ya ulinzi wako kwetu wa muda wa siku 6, hatimaye katika sabato ya leo sisi kama watoto wetu na wewe baba yetu umeturuhusu kuingia katika raha ya sabato. Jina lako litukuzwe. Ndani ya sabato hii moja huwa unatutakasa Baba, tulipokukosea katika kufikiri, katika kutenda, katika kufanya jambo lolote tukakukosea, Mtakatifu wa Israeli baba yetu, tusamehe. Ili mtu fulani anapoleta dua, anapoleta maombi katika kiti chako cha enzi, kwa mfano wa Danieli alivyoleta na watakatifu wengine, wasizuiliwe na dhambi ya mtu fulani, tusizuiliwe na kasoro yoyote tuliyokutenda, bali dua hiyo unapokuwa umetusamehe, maombi ya mtu huyu, maombi yangu, maombi ya mtu fulani yafike kwako, na kwa kuwa leo unatutakasa, utakase na ukabariki kutano hili. Mbele yetu tunaenda kupata neno la uzima. Baadaye tutakuja kwa ibada maalum ya matoleo. Mungu na Baba yetu, Mungu wa vyote, kuwa pamoja nasi ni katika jina la Yesu, amina. Niombe mmoja alisomee ili tukimbizane tu na muda kwa dakika chache, alafu baadaye tutaendelea. Somo langu la leo linasema fanya leo ili siku moja umkumbushe. Halo? Fanya leo ili siku moja umkumbushe. Fanya leo ili siku moja umkumbushe. Katika Biblia kuna visa kadha wa kadha vya watu wa Mungu ambao waliamua kufanya kazi ya Mungu. Na katika kufanya kwao, hata walipokuwa na jambo fulani ambalo limewatinga katika maisha yao, ambalo ni jema katika maisha yao, ndipo walipogeuka na kumwambia Mungu na kukumbusha, ulinielekeza nikafanya, na wewe fanya. Haleluya! Wewe kutie moyo mchana wa leo tunakwenda kwa ibada hii kwamba unapofanya kwa ajili ya Mungu, Mungu hatakusahau. Haleluya, haleluya. Msomaji mmoja, naona mna kitabu cha Wafalme, tutasoma sana hapo, kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili 4, kitabu cha Wafalme wa Pili 4, anzia fungu la kwanza mpaka la 7 tu ndio somo letu lilopo hapo. Baadaye tunaenda kwa ibada nyingine ya matoleo.
Biblia inasema hivi,
Kitabu cha Wafalme wa Pili 4:1 anasemaje?
4:1 anasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa,
Hadi 7. Naam, ndiyo sawa. Akasemaje? Mume wangu amekufa,
nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
na wewe unajua huyu mume wangu aliyekufa alikuwa ni mcha Mungu,
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu
na anayemdai amekuja ili achukue watoto wangu wa kiume waliobaki wawili.
wawili kuwa watumwa.
Na ili wao watumwa.
Elisha akamwambia,
Elisha akamwambiaje?
nikufanyie nini?
Nikufanyie nini?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani, ila nina chupa ya mafuta.
Akasemaje? Sina kitu nyumbani, ila yani nimefilisika, nimebakiwa na chupa tu ya mafuta.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote,
Akasemaje? Sasa kwa kuwa umeuza vyote na umebakiza chupa, kaazime vyombo kwa majirani. Ndio vyombo vilivyotupu, hata usiombe vichache.
vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote,
Kisha njoo ndani, kajifungie wewe na mwanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile,
navyo vilivyojaa ukavitenge.
naam vikijaa vitenge pembeni.
Basi akamwacha,
Basi akamwacha,
akajifungia mlango yeye na wanawe hao, wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
wakamletea vile vyombo, akamimina.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo,
Ikawa vilipokwisha kumiminwa na kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena vyombo vingine.
akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo.
Akamwambia, hakuna tena chombo.
Mafuta yakakoma.
Haleluya.
Amina.
Nitaenda kwa spidi kidogo kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie kutumika kunalipa.
Utoaji unalipa. Kitabu cha Wafalme wa Pili 4 na lile fungu la 7 hadi la kwanza mpaka la 7 ni kisa cha mama mmoja aliyekuwa amefiwa na mume. Niende kwa haraka sana. Na alipokuwa amefiwa na mume wake akiwa mjane na wanaendeleza maisha, siku moja mwanaume mmoja, sijui anatoka wapi, alibisha hodi kwenye ile nyumba. Na alipobisha hodi kwenye ile nyumba, alikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, naomba ulipe deni langu. Halo, naomba ulipe deni langu. Na jambo la pili, kama haunilipi, naomba nichukue vijana wako wa kiume wawili, wewe watumwa kwangu. Ninapiga taswira ya huyu mama ambaye ameshafiwa na mume wake, wameshamaliza maombolezo, na sasa walipomaliza maombolezo, nisikilize vizuri, wanajipanga ili waanze maisha na watoto wake wawili. Wakati ndipo wanakaa kikao cha familia ili waanze maisha na watoto wawili, ndipo tena shetani anaingilia mipango yao, na wale watoto wawili wa kiume wanatakwa wewe watumwa. Hebu fanya kitu kimoja, jiweke wewe kwa yule mama. Ungekuwa wewe yule mama, ungefanyaje? Halo? Ninamwona mama yule akihuzunika, akilia, akiumia kwa sababu mume ametoka, na sasa hesabu ya watoto wake wawili wanatakiwa, kwa sababu hana hela ya kulipa, basi wanatakiwa wale watoto wakalipe deni kwa wao kuwa watumwa. Halo? Huyu mama alikuwa anaishiwa kila kitu, yaani watoto wangeisha, angebaki na chupa. Ngoja nikwambie, mchana wa leo tunakwenda kwa ibada maalum ya matoleo. Utoaji unalipa. Haleluya. Ndipo mama anapotafakari moyoni mwake, ndipo mama anakumbuka, anasema mbona kuna siku mume wangu aliamua hili deni limetokana na nini, na kwa nini niteseke kiasi hiki? Anaazimia moyoni, ngoja nitafute mtumishi wa Mungu nimwambie haja yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda nirudi kidogo nyuma, msomaji nisaidie kusoma mafungu machache. Tupate kwanza huyu mtu wa Mungu, mcha Mungu alikuwa ni nani? Inawezekana nisikuache sana. Twende mbele kidogo au turudi nyuma kidogo, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18. Tupate kwanza huyu mtu alikuwa ni nani na sababu ya deni lilikuwa ni nini. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, mtu wa Mungu, nisome fungu la 3.
18 fungu la 3
Huyu mcha Mungu ambaye aliingia kwenye deni ni nani? Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:3.
anasema hivi: Ahabu akamwambia Obadia
Anasemaje? Ahabu akamwambia Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake.
aliyekuwa juu ya nyumba yake. Huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana,
Huyo Obadia alikuwa mcha Mungu sana.
kwa kuwa akiwa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana,
Wakati Yezebeli alipoamua kuwa watakatifu wa Mungu,
Obadia akatwaa manabii 100.
haleluya.
Amin.
Cha kwanza tunachokipata, naenda kwa spidi, huyo anayetajwa hapa ambaye alikuwa ameshakufa, ameacha mke, alikuwa ni mtumishi wa Mungu Obadia. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Obadia wakati wake akiwa muumini kama mimi, aliamua kutoa kwa ajili ya Bwana. Ngoja nikwambie, toa kwa ajili ya Bwana, familia yako itabaki salama. Toa kwa ajili ya Bwana leo, biashara yako ibaki salama. Toa kwa ajili ya Bwana, hata ukiishiwa Bwana ataleta. Haleluya. Malizia, sababu ni nini? Soma tu fungu la 4.
Fungu la 4, Obadia akatwaa manabii 100.
Sababu ni nini? Wakati Yezebeli ameanza ibada za sanamu, ameanza upagani, ameanza upagani kwa kanisa la Mungu, akaamua kwenda mbali, akaua manabii wa Mungu. Ndipo Obadia ninamwona kwa mbali anasema haiwezekani kanisa la Mungu likaisha. Akaamua kuanza kuchukua manabii. Halo? Akaanza kuwasonga manabii. Samahani kwa leo ile nabii. Ninamwona akichukua kundi la kwanza la watu 50. Njoo nikuhifadhi, usihofu rafiki yangu. Akaweka kundi la kwanza la watu 50, akawaweka hapo. Endelea.
Anasema
Naam.
akawaficha 50 50 katika pango.
Akachukua kundi la pili la watu 50, wale ni 50, akachukua wengine watu 50. Huyo mtu wa Mungu Obadia kwa zamu yake. Nabii upo? Kametulia kanabii aka. Haleluya kanisa.
Amina.
Walikwambie tufupishe tu mambo, muda tunaenda. Akaamua kuwachukua 50 50 watu 100, akawalisha ndani ya miaka 3. Halo?
Yes.
Soma vizuri Biblia. Miaka 3 akaamua kukopa pesa kuwalisha watu wa Mungu. Ninamuona Obadia ni mtu wa kiroho kiasi gani. Lakini nashukuru Mungu alishirikisha mke wake. Halo? Akamwambia haiwezekani kanisa la Mungu likafa lote. Tunaenda kukopa pesa watu wa Mungu wasife. Akawalisha miaka 3. Shetani alivyo mbabe na mjanja, alipomaliza kuwalisha akafa. Deni ikabaki kwa mama. Hivi tunaelewana? Halo? Deni ikabaki kwa mama. Hebu soma fungu la 13 pia 13 nafikiri hapo hapo.
Fungu la 13.
Anasemaje?
Je, Bwana wangu hakuambiwa nilivyofanya hapo Yezebeli
Je, ndio
alipowaua manabii wa Bwana,
wakati anaoa manabii wa Bwana,
jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana
jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 100 50 50 kila kwenye pango.
watu 100 50 50 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji.
Ngoja nikwambie sababu ya deni lile. Rudi kule sasa, tumalizie somo letu, ndio tumeenda sana. Sababu ya lile deni kwa yule mama ni kwa sababu huyu mwanaume alitunza kanisa la Mungu likawa hai. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie, hakuna Mungu wa namna hiyo ambaye ukiamua kufanya leo yeye hakuachi. Hakuna Mungu ambaye wewe ukiamua kufanya ubia na yeye alafu yeye akutelekeze. Hakuna Mungu wa namna hiyo. Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Mungu ambaye unapofanya naye atafanya. Mchana wa leo tunapoenda kwa ibada hii makini, tafakari katika maisha yako. Wakati manabii mnarudi sasa. Nimeshakula mmeshiba huko, njoo nimeshalishwa na Obadia. Si unaona walivyonenepa. Ila kuna mwingine sasa inabidi alishwe zaidi. Haleluya. Mwingine mpaka alishwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, usichoke kumkumbusha Bwana. Haleluya. Yaani ifikie wakati unapokuwa na jambo lako na unaamini kuna wakati ulifanya kwa uaminifu ndani ya kanisa la Mungu, mkumbushe Bwana jambo lako, atalifanya. Na hujanielewa? Hebu tuende kitabu cha Wafalme, mafungu yangu ya mwisho kabisa. Wafalme wa kwanza tukumbushe kidogo. Wafalme wa pili, samahani, Wafalme wa pili kabla hujarudi hiyo 4, hebu nenda 20. Kuna mtu mmoja naye alifanya jambo fulani, yaani alitangaziwa jambo fulani, yeye akasema hapana. Hebu soma hapo kitabu cha Wafalme wa pili 20 fungu la kwanza.
Anasema hivi,
Tuone mtu mmoja ambaye aliwahi kukumbusha, anasemaje?
siku hizo Hezekia akaugua,
Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatua za kufa.
akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana anasema hivi, Bwana anasema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Isaya nabii mwana wa Amozi akamwijia akamwambiaje? Bwana anasema hivi. Anasemaje Bwana? Tengeneza mambo ya nyumba yako, unaenda kufa wala utapona.
Basi Hezekia akajigeuza,
Hezekia alipoambiwa
akaelekeza uso wake ukutani,
akageuza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akisemaje?
akamwomba Bwana akisema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Nakusihi Bwana, ndio sawa.
Hezekia akalia sana sana.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie, unapoamua kufanya ubia na Mungu, unapowekeza kwa Mungu, dai lolote Mungu atafanya.
Amen.
Soma hicho kisa chote, muda wetu umeenda sana. Hezekia baada ya kuambia utakufa, huwa anapenda sana kisa hiki. Akamgeukia Bwana akaanza kumkumbusha, mbona niliwahi kutoa sadaka kwa ajili ya majengo? Mbona nilitoa zaka na sadaka? Mbona nimeshakuwa mzee wa kanisa? Mbona nimesha kuhubiri watu wakaja? Kwa nini nitabiki kiasi hiki? Kwa nini nife? Akasema sifi.
Habari ya kufa sikufi, naomba uniongezee siku. Wewe kwambia Mungu alivyo mwema.
Amen.
Soma hicho kisa. Bwana alivyo mwema. Wakati Isaya anatoka kwenye jumba la mfalme, hata hajavuka ua, Biblia inasema Bwana akamuita akamwambia, nimekumbuka sadaka alizotoa na muongezea miaka 15. Ninaongea na mtu ambaye leo kwa kufanya kitu fulani kwa ajili ya nyumba ya mchungaji, Bwana akapanue biashara yako. Ninaongea na mtu ambaye mmoja leo baada ya hapa inawezekana kuna vitu vimefungwa katika maisha yako, katika biashara, kwa watoto wako, lakini kwa kufanya jambo fulani Bwana akafungue kama alivyoomba tu Hezekia, akafungue na jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na huyo ndiyo Mungu wa kanisa hili. Haleluya. Ndiye Mungu ambaye ametuita leo tufanye kwa ajili yake, tufanye kwa ajili ya utukufu wake.
Amina.
Tumalizie somo letu sasa. Wafalme wa Pili 4:1. Yule mama alipotafakari kwamba kwa nini nife, kwa nini watoto wangu wachukuliwe utumwani, kwa nini nihangaike, mbona mume wangu alikuwa ni mcha Mungu, mbona kuna wakati tulifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, inawezekanaje leo mimi watoto wangu waende utumwani? Akasema haitawezekana. Hebu soma fungu la kwanza tena hapa.
Anasema hivi:
Anasemaje? Wafalme wa Pili 4:1.
basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii akamlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nao unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili
Ndiyo. Akamwambiaje? Akasema, mume wangu alishakufa na unajua kwamba alikuwa ni mcha Bwana, na anayemdai kwa pesa ambazo aliisha manabii amekuja kumdai
ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
ili achukue watoto wangu kwa sababu sina hela ya kulipa, wakawa watumwa kwake.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini basi?
Akamwambiaje? Nikufanyie nini?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani
Akasema, mimi mjakazi sina kitu ila chupa ya mafuta.
ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje
Akamwambiaje? Kwa kuwa una chupa tu, kaombe vyombo kwa jirani yako.
kwa jirani yako zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Ndio, ndio,
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminia mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
ndio, wewe na watoto wako, mimina vile vyombo ulivyoomba mafuta. Ndio.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe.
Akamwacha, akajifungia ndani na mama watoto,
Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
wakaleta vile vyombo walivyozima. Baada ya kumkumbusha akamimina,
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo,
vilipojaa tu, ndio, hakuna chombo, yakakoma.
akamwambia, hakuna chombo. Mafuta yakakoma.
Malizia la saba la mwisho,
Fungu la 7 nasema, ndipo akaja akamwambia
akaja kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, yule mtu wa Mungu akasemaje?
yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya,
Nenda ukauze mafuta haya, lipa deni,
uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
yaliyobaki tumia na wewe na watoto wako maisha yenu yote. Haleluya. Swali tu dogo mchana wa leo tunakwenda kwa ibada. Hivi ngoja niwaulize, hayo mafuta yalitoka wapi? Mafuta yalitoka wapi? Ngoja nikwambie, mara kadhaa waumini wengi tunaishi maisha ya tabu kwa sababu hatujakubali kufata maelekezo. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie fata maelekezo.
Pata maelekezo.
Biblia iko wazi. Mungu ameelekeza siku zitafanya kazi, tenda mambo yako yote, sifanye kazi nataka hela. Vijana kama mimi, mzee Joshua, wanaenda mbali sana. Wanasema sisi ni wazee wa simu. Yaani anataka tu kubeti sana na mikeka inazidi kuchanika tu. Na mimi naiombea mikeka yote ishindwe kwa jina la Yesu. Amri inasema siku sitafanya kazi. Basi. Na kwa sababu hatukubali mzee Joshua kufanya kazi, ndio maana tunapitia changamoto. Mungu tu atusaidie kanisa lake. Haleluya. Huyu mama aliamua kufuata maelekezo. Kanisa la Mungu leo tunapitia changamoto, mambo magumu, ujenzi mgumu, mambo ya kanisa magumu kwa sababu hatufuati maelekezo. Tunapoenda kwenye ibada ya leo ya matoleo, Mungu atusaidie tuwe watu wa kufuata maelekezo.
Ninamwona akijifungia, akafuata maelekezo yote. Jina la Bwana litukuzwe. Alipofuata maelekezo ndipo mibaraka ikaja. Naongea na mtu ambaye wakati fulani niliacha ibada, wakati fulani niliacha sabato, wakati fulani nilivunja sabato, wakati fulani sikutenda kazi kwa siku 6, wakati fulani nilikuwa mjanja mjanja. Mungu anasema mchana wa leo tufate maelekezo yake, tutapona. Familia zetu zitapona, watoto wetu watapona, na tutafurahi na Bwana milele.
Amen. Amen.
Ngoja nikwambie, nakwenda kumalizia somo langu la leo. Kitabu cha Zaburi, hautasoma Biblia, Zaburi 24 fungu la kwanza, anasema dunia na vyote ni mali ya nani? Ngoja nikwambie, yale mafuta yaliletwa na Bwana mwenyewe. Sema amina.
Amina.
Uhalisia ndani ya chumba kile hakukuwa na kisima cha mafuta kama wanavyochimba nchi za Nigeria na Uarabuni. Ni Mungu mwenyewe alishuka kubariki ile familia. Halo? Mbingu yote, dunia yote ni mali ya Bwana. Yale mafuta yaliletwa na mwenye nayo, ambaye hata leo tunamwabudu katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Utakapoenda kufanya jambo fulani kwa ajili ya nyumba ya mchungaji, ni kweli pastor atakuwa kwa zamu yake, baadaye atatoka, atakuja mchungaji mwingine. Utabarikiwa wewe, nitabarikiwa mimi na kizazi changu chote. Haleluya.
Amina.
Obadia alifanya pasipo kujua, akafanya pasipo kujua, akamaliza kwa zamu yake. Ngoja nikwambie, alipomaliza kufanya kwa zamu yake, wakati amelala, ndipo Mungu anakumbuka sadaka yake, na kwa kuikumbuka anaponya familia yake. Sadaka yako ya leo itaponya taifa lako. Sadaka yako ya leo itaponya mke wako. Sadaka yako ya leo itaponya watoto wako. Haleluya.
Amina.
Ndio maana nikasema kila mmoja achukue bahasha. Inawezekana wakati fulani hukujiandaa, wakati fulani umekuja kama mgeni, wewe chukua bahasha. Chukua bahasha. Wachungaji watakuombea. Sadaka inanenewa. Inenee sadaka hiyo. Na tunapenda kutoa mbele kwa mbili leo tena mbali sana. Hiyo sadaka kama hujaileta utainenea. Kama ni jambo lako lisemee kwamba natoa sadaka Mungu na mimi fanye jambo fulani kwa ajili yangu. Haleluya. Yale mafuta yaliletwa na Mungu. Ndivyo ilivyo kwa Mungu, kwa watakatifu wa Mungu wote. Kila aliyeamua kufanya kwa ajili ya Bwana, Bwana huwa hamwachi. Haleluya.
Amen.
Ndio tumeenda sana. Nisome tu mafungu machache. Hagai, tunapomalizia tuanze kwenye changizo. Hagai 2:8 anasemaje? Kitabu cha Hagai 2 na lile fungu la 8. Hagai 2:8 anasemaje? Tuelekee kwenye changizo, muda wetu umeenda. Alafu baadaye Hagai 2:8 anasemaje?
Hagai 2 mstari wa 8.
Naam.
Biblia imeandika hivi.
Anasemaje? Hagai 2 fungu la 8.
Sorry.
Hagai anasemaje?
Anasema hivi: fedha ni mali yangu
Fedha ni mali yangu.
na dhahabu ni mali yangu
Sikiliza mtu wa Mungu, tunakuja kwa ibada ya leo. Pesa ambayo unayo ni mali ya Bwana. Pesa nilionayo yote ni mali ya nani?
ya Bwana.
Yaani hata mamilioni yako benki, Mungu anajua mpaka hesabu yake. Anasema fedha ni mali yangu, dhahabu, wala wafanyabiashara, dhahabu zote ambazo Mungu amekubariki. Wengine wanatafuta hawapati, wewe ukijaribu unapata. Ni Mungu ndiye amekupa. Haleluya.
Amen.
Fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, ndio anayesema ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi.
Asema Bwana wa majeshi.
Endelea.
Fungu la 9 anasema,
Komea tu hapo. Vyote ni mali yake. Sasa mimi niwaambie, kuna wakati Mungu huwa anataka, ni kweli, kuna wakati atataka utatoa zaka na sadaka, kuna wakati fulani atakutaka wewe mzee wa kanisa, lakini kuna wakati atataka ujenge. Leo Mungu anataka tufanye jambo fulani kwa ajili ya ofisi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa vyote amekupa, katika alivyokupa, tafakari katika maisha yako, alafu uone utafanya kitu kwa ajili ya Bwana. Kutoka 19:5. Kutoka 19:5.
Kutoka 19 fungu la 5.
Ndiyo, Kutoka 19 na lile fungu la 5, pia Mungu anasema jambo fulani.
Anasema hivi,
Anasemaje? Kutoka 19:5.
sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
Sasa basi, ikiwa mchana wa leo tutaitii sauti ya Bwana kweli kweli na kufanya tena maagano na Mungu wetu,
na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
Mungu anasema tutakuwa baraka, tutakuwa tunu kwake kuliko kila mtu yoyote.
kuliko makabila yote ya watu.
Ngoja nikwambie mchana wa leo, Mungu anataka mtu fulani mmoja. Nimshukuru mchungaji alianza vizuri, alisema vizuri asubuhi. Yaani kwa kadiri ulivyobarikiwa fanya. Na leo changizo ni la amani mno, wala sio la kulazimishana. Haleluya kanisa.
Amen.
Yaani wewe ndio unajua hesabu ambayo Mungu amekupatia, mimi sijui. Kwa kadiri Mungu alivyokupatia mafungu mengi ndivyo utakavyofanya kwa wingi. Lakini hata yule ambaye amebarikiwa kwa 1000 fanya. Haleluya.
Amen.
Na unaenda kubarikiwa. Utabarikiwa uzao wako.
Amen.
Utabarikiwa kila unapogusa.
Amen.
Mathayo anasemaje? Msomaji msome Mathayo. Mathayo 6 fungu la 20 na 21.
Mathayo 6:20 na 21
Mathayo 6:20 na 21 anasemaje? Mathayo 6. Mathayo mtakatifu 6:20 anasemaje?
anasema hivi,
Mathayo 6:20.
bali jiwekeni hazina mbinguni,
Anasema Mungu anashauri mchana wa leo tujiwekee hazina mbinguni
kusikoharibika kitu
ambapo hakiharibiki kitu.
kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Ndiyo. Sawa. 21.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndiko utakapokuwapo na moyo wako.
Ndiyo. Ngoja niwaambie mchana wa leo tunakwenda kumalizia ibada yetu ya mchana huu. Yoyote ambaye ataamua kuwekeza kwa Mungu, umewekeza sehemu salama. Haleluya.
Amina.
Ngoja nikwambie mchana wa leo kuna siku Mungu atakulipa. Obadia alishakufa siku nyingi, hajui kinachoendelea. Mungu alikumbuka familia yake. Kwa sadaka yako ya leo unaenda kuitoa, Mungu.